Walikuwa wamejaa matendo mema. Ikafika kwenye saa 9 hivi, Kornelio anaona maono wazi wazi, anamwona malaika anakuja, si mgeni kutoka kuzimu, ni mgeni kutoka mbinguni anakuja. Mtu wa Mungu, ni kitu kikubwa sana. Umekaa sehemu nyumbani kwako, umekaa sehemu kwenye miradi yako, umekaa sehemu umetulia, wakati umekaa unamuona malaika kutoka mbinguni anakuja. Sio ruhani, sio mizimu, sio vinyamkera, ni malaika. Kornelio alipoona akaogopa sana, akaitwa Kornelio akasema, kuna nini Bwana? Yeye Kornelio alikuwa akiwapa watu vitu, lakini moyoni mwake alikuwa anajua ya kuwa sadaka alizokuwa anatoa alikuwa anampa Mungu, anampa Mungu. Na hata Paulo na Sila wakati wanatoa dhabihu ya sifa, ni kwamba sadaka yao walikuwa wanampa Mungu. Akauliza, kuna nini Bwana? Akaambiwa, sala zako na sadaka zako zimefika juu mbinguni na kuwa ukumbusho. Ni kwamba Mungu amezipokea sala zako na sadaka zako. Ukiwa unatoa sadaka na mawazo yako ni kwa wanadamu, sadaka unapoteza. Ukiwa unasifu ndani ya hema hii na kusifu kwako ni kwa wanadamu, unapoteza. Ukiwa unaabudu na wakati unaabudu kuabudu kwako kukiwa kwa wanadamu, unapoteza. Inatakiwa mtu wa Mungu, sadaka yako uone kabisa ya kuwa unakwenda unampa Mungu. Na leo ndicho tutakachofanya ndani ya hema hii. Kama ni sifa, tutampa Mungu. Kama ni kuabudu, tutamwabudu Mungu. Na kama kuomba, tutamuomba Mungu. Sadaka zetu tutampa Mungu. Leo ndani ya hema hii, mtu wa Mungu, kama umeingia ukiwa na kifungo cha aina yoyote ile, naomba nikupe habari njema. Leo utatoka ukiwa umefunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, wakati mtu wa Mungu unakwenda kutoa sadaka, wakati unakwenda kutoa sadaka, kama kuna dhambi ya aina yoyote ile ambayo umeifanya, aidha unajua au hujui, kabla ya kwenda kutoa sadaka, dhambi hiyo inatakiwa uiungame. Kama unawachukia wa kwenu, kama kuna mtu alikutenda matendo maovu unamchukia sana. Kuna wengine wanawachukia waume zao kwa sababu kuna vitu fulani walifanyiwa. Badala ya kuwaombea, akimuona hivi anajisikia vibaya, tena hatamani hata kumuona. Wengine wanawachukia wake zao, hata kuwaona hawatamani kwa sababu kuna kitu fulani kilifanyika. Sasa ukiwa na hali ya namna hiyo, kama kuna dhambi yoyote ipo ndani yako, mtumishi wa Mungu, sadaka yako ya sifa inaweza isipate kibali mbele za Mungu. Ukisoma Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5 mstari wa 23 mpaka wa 26, maandiko matakatifu yanasema, Mathayo 5:23 mpaka 26. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka kuwa kuna ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wako pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini nawaambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Kupatana, kutengeneza. Kama kuna tabia yoyote isiyompendeza Mungu, fitina, ushirikina, chuki, husuda, roho mbaya, uzinzi, uasherati, mtu wa Mungu, tunatakiwa tuingie kwenye maombi ya toba, na baada ya maombi ya toba ndipo sasa tutoe sadaka zetu, tutoe dhabihu zetu za sifa mbele za Mungu. Na tutakapofanya hivyo, bila shaka ndani ya hema hii Mungu atamgusa kila mmoja na baraka za Mungu zitathibitika. Haijalishi huyo ambaye ulikuwa unamchukia, inawezekana ni kweli yeye ndiye aliyekukosea, inatakiwa umsamehe. Inawezekana wewe ndio uliokosa, kinachotakiwa ni kuomba msamaha. Ukiwa na jambo la aina yoyote lisilompendeza Mungu, ni lazima watu wa Mungu tulitubie jambo hilo, na tutakapofanya hivyo ndipo tutakapopokea neema ya kuona utukufu wa Mungu ukithibitika katika hema hii. Naomba tusimame.
Kiti chako cha rehema Bwana,
Na kitazama
magoti
magoti napiga pale, nisamehewe ima Yesu, Yesu, Yesu,
naomba
unisikie.
unapozuru
Unapozuru wengine,
na mimi sina ila uso
uso wako uwe
nakuita Yesu,
Yesu,
Bwana Yesu,
Yesu,
naomba
unisikie.
unapozuru
Unapozuru wengine,
na mimi.
Ni wakati wa sala ya toba. Mtu wa Mungu, umimine moyo wako madhabahuni pa Bwana. Ingia kwenye sala ya toba kwa ajili yako, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya marafiki zako.
Kwa ajili ya wazazi wako, kwa ajili ya maisha yako. Piga picha, ona yale yote ambayo umeyatenda yasiyompendeza Mungu. Ni wakati wa kumwomba Yesu mwana wa Daudi aturehemu. Baba mwenye haki, Mungu wa mbinguni, tunanyenyekea kwako, tunaomba utusamehe mawazo, maneno na matendo yaliyo kinyume nawe. Tunaomba ututakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Mungu wa rehema, ni kweli hatustahili, ni kweli